Twende twende twende, inuka bwana.
Kwani unatoa wapi nguvu kaka?
Ushaanza, toa wapi nguvu? Acha maswali yako bwana. Twende.
Tulia, tulia kwanza. Kiukweli kuna kitu muhimu nataka niongee na wewe.
Saizi?
Ndio.
Come on, ndo kwanza tupo katikati ujue.
Mambo Cindy.
Kuna kitu unataka?
Hapana. Nimekuja kuangalia wewe na mtoto.
Yeah, tunaendelea vizuri tu.
Nimekuletea hizi chocolate hapa. Inaitwa Brazo Illegal Land. Ina calcium nyingi. Itamsaidia mifupa yake kuwa imara. Ni nzuri kwa wajawazito.
Humu kuna kemikali zenye sumu zinazoweza kuathiri ukuaji mzuri wa mtoto wangu. Na unataka mimi nile?
Hapana Cindy, angalia. Nzuri, jaribu.
Mjamzito gani anakula hiyo? Ukila wewe inatosha. Mimi sijakwambia na shida na chocolate, sitaki. Unataka mtoto wangu awe na mifupa imara na bado tuligombana eh? Unanitania eh?
Cindy, unanipigia kelele.
Hivi hata mimi naona. Unataka kumuua mwanangu? Unataka kuniulia mwanangu? Niambie ukweli. Kuwa mkweli, kwa sababu tangu niingie kwenye hii nyumba ulinionyesha chuki. Tena wazi wazi. Niambie. Kwa nini unataka kumuua mwanangu?
Unahisi nakuchukia?
Sihisi unanichukia. Najua unanichukia. Alafu endelea kujifanya unanidanganya na hilo tabasamu lako la kishetani. Kwa taarifa yako, ninajua muda gani unakuja kumwangalia mwanangu. Unajua nini? Unatakiwa ujue tupo mbali ambapo huwezi kufika.
Cindy, kwa hiyo haya yote ndo unayoniwazia. Wow. Okay, my darling. Endelea kuosha. Mume wako anarudi sasa hivi.
Mbinu zako haziwezi fanya kazi. Yaani uniue mimi na mwanangu?
Oh, leo tumekimbia sana leo.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Sirudii tena kukimbia na wewe.
Kwa nini?
Sirudii.
Haya mazoezi kidogo tu.
Ulisema kilomita 1 lakini imekuwa kilomita 10.
Wewe, ngoja kwanza. Hivi unadhani tumekimbia kilomita 10? Hizo kwanza tumekimbia 3. Tukikimbia 10, hizo ni 3 bwana, eh? Na leo hujakimbia vya kutosha eh? Hebu inuka bwana.
Nimechoka sana, bora chakula kiwe tayari huko ndani.
Hata mimi naona hivyo.
Ngoja kwanza, kuna kitu muhimu nataka tujadili.
Nini tena? Eh? Twende tuongea basi usiku. Tutatoka nje, sasa tutaongea.
Kwa nini sio sasa?
Unataka mpaka wanawake wajue mambo yetu? Wewe subiri baadaye tutatoka, tutaongea. Eh? Wewe sio wasiwasi ndugu wangu. Sawa.
Basi sawa, hamna shida.
Twende.
Vipi baby, uko sawa?
Niko sawa baby.
Umeongea na kakako kuhusu hili?
Sikupata muda kabisa.
Tangu asubuhi mnaongea na hamjazungumzia hili. Desmond.
Nilijaribu kuongea naye lakini alikuwa anakimbia sana, anatangulia sana mbele.
Ungemwambia ni jambo muhimu lakini
Baby. Lakini hamna shida, leo nitaenda naye baa usiku tutaongea. Wala usijali. Nini tena? Unataka niende huko juu nikaongea naye mbele ya mke wake?
Hapana. Ulipaswa kuongea naye wakati mnafanya mazoezi.
Baby, nimeshakwambia yule jamaa anakimbia haraka. Muda wote yuko mbele. Kwa nini unielewi?
Okay. Kila siku uko mbele yako kwenye kila kitu.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Hupaswi kuniambia maneno kama hayo, Cindy.
Mbona hasira? Nahisi kama una mzigo unataka kuutua kifuani mwako.
Ndio.
Kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Ushaanza tena mambo yako.
Unaenda wapi?
Sikia, unajua leo nimekimbia sana. Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Kwa hiyo hutaki mimi?
Tenga muda wako, kaa peke yako, tulia.
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza ninachotaka kusema? Damien, sio kuhusu Cindy, ni kuhusu sisi.
Nilisahau kuambia mapema. Nimeajiri msichana mpya na nafikiri anaweza akaanza kazi kesho.
Mbona hizi taarifa za mfanyakazi zimekuwa za ghafla?
Nimegundua kazi zimekuwa nyingi na nimeona mambo yamekuwa mengi. Isitoshe nyumba ni kubwa na watu ni wengi pia.
Kweli?
Ataanza kesho asubuhi.
Oh.
Nilikuwa nasemaje?
Niambie.
Kaka, ni kuhusu lile jambo nililotaka kuzungumza.
Okay, sawa.
Ni kuhusu nyumba.
Oh, yeah, nyumba yangu.
Ndiyo nyumba yako.
So,
Wakati sasa na mimi nahitaji kuwa na kwangu.
Wow, wow, wow. Ushaanza mambo yako ya utani sasa. Eh? Unataka kumwacha kaka yako. Hicho ndo unachomaanisha?
Ukiachana na hilo, unajua siwezi kukutegemea kwa kila kitu.
Sawa. Okay. No. Desmond, kwa hiyo pesa tayari unayo?
Ndio maana nikaja kwako. Naomba unikopeshe. Utanikata kwenye mshahara wangu wa mwisho wa mwezi.
Hilo haliwezi kutokea.
What?
Umenisikia vizuri sana. Bro, wewe ndo mdogo wangu pekee na natamani kukuona ukiendelea kuwepo karibu yangu. Sitaki upitie yale niliyopitia mimi. Nimeshakutengenezea njia, ifuate.
Lakini mimi bado naona bado.
Hey, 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 hey. Hebu tuachane na hayo maongezi. Desmond, hebu subiri kwanza. Au mke wangu anakusema juu ya hili? Kama yeye ndo chanzo cha yote haya, mimi naweza kufanya lolote. Niambie, mimi ni kaka yako.
Kaka, hem tuendelee kucheza. Tucheze.
Oh.
Umenimiss?
Yes. Of course, kila wakati.
Niko poa.
Umependeza sana leo. Hmm? Wow.
Mbona yuko mwenyewe?
Ah. Okay. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Desmond. Desmond, Judith ni
Mchepuko wako?
Ah, bwana. Hebu kwanza haya yote yaishie hapa, nisisikie neno lolote.
Yaani ameniita mimi mchepuko wako.
Oh, come on. Achana naye, anakutania baby. Anakutania.
Sawa, mimi utanikuta kwenye gari tu.
Baby.
Kwa hiyo anataka uishi hapa milele? Mm?
Oh, nimepokea email, itabidi niende kusimamia kazi mkoani kwa siku 4.
Tena? Kwa nini kila wiki lazima uende huko? Kwa nini? Ah, Mungu wangu. Sasa naanza kuamini. Naona kabisa. Yule mwanamke hapendi kukuona ukiwa hapa.
Tafadhali naomba uache kaka na shemeji kwenye hili hata mara moja.
Yule mwanamke ni mchawi. Leo tu alitaka kumuumiza mtoto wangu.
Nini?
Ndiyo.
Saa ngapi?
Nilikuwa jikoni, yule mwanamke akaniletea chocolate ya uzu mimi.
Baby, nimeshakwambia yule mwanamke sio mwelewa kama wewe. Labda alikupatia pasipo kujua madhara yake. Kwa ninavyojua, labda alikuwa anafanya anaona kawaida tu hivyo tu.
Hapana. Yule mwanamke ni mchawi. Acha kudanganywa na ile sura yake ya kipole. Niliona kabisa hakupenda baada ya kuona mbinu zake za kishetani zimefeli.
Cindy.
Ah, bwana we. Usijali. Nitajua mwenyewe nini cha kufanya. Mimi siwezi kutishwa na mtu ambaye ni mchawi. Nitamalizana naye mwenyewe, hawezi kunisumbua. Niko tayari kwa lolote lile.
Cindy, tafadhali usilete vurugu kwenye nyumba za watu. Kumbuka sisi ni wageni hapa. Sawa.
Mwoga mkubwa wewe.
Anyway, umekula chochote?
Huyu ni Sandra. Atakuwa anatusaidia hapa ndani na atakuwa anasafisha vyombo, kupika na mambo mengine kihitajika kufanya. Sandra, huyu ni mke wangu Stella
Abe boss. Shikamoo dada.
na yule pale ni shemeji yangu Cindy.
Shikamoo dada.
Utakuwa unapokea maagizo kutoka kwao.
Sawa boss. Karibu Sandra.
Ushaweka begi lako ndani?
Ndio boss.
Okay, basi naweza kwenda.
Asante.
Karibu.
Unadhani kumleta Sandra ni wazo zuri?
Kwa nini nifikirie tofauti na hivyo? Hujapenda? Haujafurahi kuona kwamba kuna mtu wa kusaidia kazi? Eh? Hujapenda hata hilo?
Damian, mbona sisi tupo sawa tu na hatujalalamika. Wewe kumleta mfanyakazi ghafla bila taarifa kidogo napata wasiwasi.
Eh? Unapata wasiwasi? Ni binti ambaye anaomba kazi. Alikuja ofisini akaomba kazi. Aliomba kazi ya aina yoyote ile ili aweze kuendesha maisha yake. Sasa na ikatokea kwamba tulikuwa hatuna nafasi yoyote kule kazini. Kwa hiyo nikaona si vibaya tukimpatia kazi hapa akawa msaidizi wetu. Unaonaje hilo?
Naona haendani kabisa na hii kazi. Ukizingatia kimapenzi ana mvuto.
Kimapenzi? Kuna mtu anaanza wivu.
Vyovyote. Ukitaka akae hapa, akae vyumba vya nje huko.
Vyovyote utakavyotaka mke wangu. Ah. Oh. Ah, nimesahau simu yangu hapa.
Unaonaje ujio wa Sandra?
Sandra? Ah, ni mfanyakazi mpya. Naona ni wazo zuri.
Yeah. Wazo zuri, si ndio? Kwa hiyo ndo mmeanza kuleta mitego humu ndani, si ndio?
Mtego?
Ndio.
Unamaanisha nini?
Ni mzuri, we mtazame vizuri. Si muda mtaanza kumpapatikia huyo mwanamke. Usicheke, sio utani. Sio utani.
Cindy. Wanaume wote humu ndani wameoa. Mtu pekee ambaye hajaoa ni Ugo, na ninajua hata hilo kwake haliwezi tokea.
Okay sawa. Na mimi najua wanaume wengi ambao wanachiti na wameoa.
Kweli?
Ndiyo.
Mke wangu tafadhali.
Desmond, nakuangalia.
Come on. Ushaanza drama zako. Sogea. Sogea baby. Mwah.
Nini hiki?
Shikamoo dada.
Mbona hujiheshimu? Kwa nini umevaa kama mtu anaenda night club saizi?
Dada, mimi ndo nimezoea kuvaa hivi.
Eti ndo nimezoea kuvaa hivi. Umechanganyikiwa wewe? Eh? Si tulikwambia hizi nguo haziruhusiwi hapa? Kwa hiyo unataka kumtongoza mume wangu, si ndio eh? Kumbe wewe ni mjinga. Sawa, kabadilishe. Kabadilishe. Ha. Oho.
Baby, najua lakini ni siku 4 tu nitakuwa nimerudi.
Siku 4.
Ndiyo baby, siku 4 tu.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Nitakumiss baby wangu.
Nitakumiss pia baby.
Jichunge tafadhali.
Sawa baby, hamna shida.
Ugo. Ugo.
Gari yangu iko tayari?
Kuna habari mbaya bosi. Fundi alikuja akasema fan belt imekatika. Akasema gasket imepasuka. Alikuja na COVID injector. Akasema hakuna injection. Yaani
Fundi yuko wapi?
sasa alivyomaliza akasema nauli yake ni 30,000.
Okay. Tamlipa nikirudi.
Sasa utaendaje huko bila gari?
Nitapanda daradara tu, hamna shida.
Umevaa suti bosi. Basi nitakusaidia kubeba begi, majirani wasijesema kabosi kamefuria bwana.
Gari yako ina shida gani?
Wamepeleka kwa fundi. Imeharibika sijui kabureta. Ah, mambo mengi.
Okay, sasa utaendaje huko mkoani?
Ah, tatumia tu usafiri wa umma, sina muda wa kusubiri.
Basi nitakusindikiza kituoni.
Vipi, mbona tumerudi nyumbani tena?
Nahisi nimesahau funguo za dukani kwangu hapa ndani.
Una uhakika?
Ona, ukiingia chumbani kwangu kushoto, utaona meza ziko hapo.
Okay.
Oh, thank you.
What? Cindy?
Sio kama unavyofikiria. Naomba uniamini, sio kama unavyofikiria.
Hey. Hebu acha kukaa mtoto mdogo. Cha msingi hapa wewe mfuate. Yes, mfuate. Kazi ishaisha.
Kwa nini kaka?
Kwa nini? Umenikunjia ngumi. Unataka kunipiga? Nakuuliza, unataka kunipiga? Si ndio? Njoo. Haya njoo wewe, naona sasa umekuwa unataka kunipiga.
Sijisikii kukupiga. Najisikia kukuua.
Unajisikia kuniua. Haya, Endelea. Niwe rest in peace Damian. Niwe.
Kwa hili kaka, sitokusamehe. Unajua huyu ni mwanamke wangu, amebeba kiumbe changu.
Na ulijua kabisa alikuwa girlfriend wangu shuleni na bado ukalala naye. Eh? Umeona ilivyokuwa eh? Umeona ilivyo raha, si ndio? Nilikuwa nalipiza tu.
We ni katili sana.
Sawa. Na wewe je? Kama unaweza kuwa katili kama mtu wa kwanza kwenda mwezini, basi hakuna kisichowezekana kwako.
Na wewe? No! Ah, hapana. Kaka yangu, mke wangu. Ah, siamini. Kaka yangu. Ah.
Bosi, unalia nini tena? Eh? Umefuta na mimi nilie bana. Nini tena? Eh, bosi wangu. Hebu chukua. Che, shika. Jamani. Kabosi.
Talk about the things you they do to me. Talk about the way you they make me feel. Talk about the things you they make me see. Ayo, you see this life.
Desmond, mbona unapiga kelele? Desmond, kuna nini?
Nimeingia huku ndani. Nimeona.
Umeona nini? Niambie shemeji, umeona nini?
Nimeona kaka yangu yuko na mke wangu kitandani.
Mungu wangu.
Waangalie wapo huko.
What?
Desmond, mume wangu, tafadhali. Naomba uniamini. Naomba uniamini chochote ninachotaka kukwambia. Tafadhali naomba uniamini. Niangalie hata machoni, utajua kama nasema ukweli. Naomba uniamini, aliniwekea madawa. Sijui hata nimefikaje kule juu. Naomba uniamini.
Sielewi unamaanisha nini kusema uliwekewa madawa.
Huelewi nini?
Nitakuamini vipi? Nilizani nakujua, kumbe sikujui.
Hunipendi tena? Hicho ndio unachomaanisha?
Oh no, tafadhali mpenzi. Usinigeuze kibao. Unajua ni kiasi gani nakupenda. Lakini unahitaji kuelewa kuwa hili ni zito kwangu. Lazima nijue kama ni kweli unaniambia ukweli.
Nitaapa kwa chochote, nitaapa kwa chochote, ili mradi tu uniamini.
Embu acha na hayo mambo.
Hapana, siwezi acha.
Cindy, Cindy, tulia Cindy.
Nitafanya chochote ili mradi uniamini. Unijue kama ninasema ukweli, niko tayari.
Cindy, nimekuelewa.
Kaka yako ni shetani. Kaka yako ni shetani.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Naomba nipe muda nijue nini cha kufanya. Unatakiwa kuelewa kuwa hili ni zito kwangu. Tena ni gumu sana.
Desmond, nakupenda. Unanijua mimi, unanijua kuliko mtu yoyote yule. Unanijua mimi, unanijua vizuri sana. Naomba uniamini baby. Siwezi kukudanganya.
Mtu alionipeleka shule ya boarding, mtu aliyenipatia kazi, mtu aliyenikaribisha kwake akasema nimletee mke wangu, kaka yangu wa damu. Hii ni ngumu kwangu.
Kaka yako ana roho ngumu sana. Niamini mimi.
Unajua nini baby? Unajua nini?
Nitahakikisha naye anaumia.
Kivipi?
Tutahama hapa.
Wapi?
Tutaenda kwenye nyumba yetu. Namaanisha sio kwa kubwa, lakini nikipata mshahara wa mwezi ujao nitatafuta sehemu hata chumba kimoja, ili mradi tuondoke kwenye nyumba hii. Nimechoka kuishi hapa ndani.
Chumba kimoja? Chumba kimoja hakiwezi kutosha.
Baby, baby, baby. Angalau tutaishi hapo kwa muda. Alafu nikipata kazi nzuri tutahama, tutaenda sehemu kubwa zaidi.
Chumba kimoja hakiwezi kutosha.
Hebu jiangalie. Huwezi hata kuniangalia usoni.
Una kipi hadi nikuangalia usoni?
Yaani una hata aibu. Inatakiwa ujionee aibu. Mke wa mdogo wako. Kwa hiyo wale wanawake ambao umekuwa ukilala nao umeona hawatoshi, hawawezi kukuridhisha.
Sielewi tunachoongea hapo.
Utaelewaje?
Unaenda wapi?
Oh, tafadhali acha maigizo yako. Yaani kwamba hujapenda mimi kuondoka?
Stella, wewe ni mke wangu. Nilikulipia mali yako yote na hakuna pesa iliyobaki. Unachotakiwa kufanya, rudisha hilo begi lako hapa na uje ulale na mimi.
Siwezi kulala na wewe chumba kimoja, tena kitanda kimoja baada ya ujinga ulioufanya. Naenda kuishi na dada yangu wakati nafikiria nini cha kufanya.
Ukikanyaga nje ya mlango huo, unapoteza sifa zote za kuitwa mke wangu. Sawa? Kwa hiyo kama ningekuwa wewe, ningerudisha hayo mabegi yangu hapa na nikaja kulala kitandani.
Mshenzi sana wewe. Unawezaje kusema hivyo? Kwa hiyo unataka nijifanye kama hakuna kilichotokea? Ah?
Usinijaribu. Usitoke nje ya mlango huo.
Nini kitatokea? Utanifanya nini?
Hautakuwa mke wangu.
Ah, hey, Damian, safi sana. Nilikuwa nakusubiri useme hivyo. Hicho ndo ulikuwa unakitaka, nisiwepo kwenye maisha yako. Ndo ulichokuwa unakitaka, si ndio? Ngoja nikurahisishie, siku ukiniona humu ndani, basi ujue nimekuja kuchukua kilicho changu. Baada ya hayo, asante sana Damian. Haikuwa nzuri kukutana na wewe. Wewe ni shetani, umelaaniwa Damian.
Umeenjoy eh?
Of course, nimeenjoy. Kingine nimefurahi ameondoka kwenye nyumba. Niko mwenyewe saizi, mwenyewe kwenye nyumba.
Sawa.
Alafu babe, bado nina kikwazo kimoja.
Yes. Kikwazo gani tena?
Sandra.
Oh, Sandra. Amekuwaje kikwazo kwako?
Damian, usiniambie umtamani yule mwanamke.
Achana na hayo mambo. Achana na hayo mambo. Yule ni mfanyakazi wetu. Eh? Unawezaje hata kuniwazia hayo mambo? Ah, come on. Siwezi kujishusha kiwango hicho baby. Siwezi kwa kweli. Unajua vile nakupenda. Unajua? Hmm?
Nakufahamu vizuri eh.
Samahani, samahani, samahani bosi.
Huwezi kupiga hodi kwani?
Wewe, sitaki kulisikia hili. Mme wangu asijue lolote kuhusu hili. Unanielewa?
Ndiyo dada.
Na kama utafanya vizuri, nitakupa zawadi. Mm? Na kuahidi.
Sawa dada.
Usimwambie mume wangu kwa sababu ukimwambia umeisha. Sandra mdogo wangu.
Sawa dada.
Nina zawadi yako, ngoja nikakuchukulie. Sawa?
Sawa.
Ugo, Ugo. Hebu njoo mfungulie mlango. Ugo, Ugo, sina nguvu za kubishana mchana huu.
Huna nguvu.
Nifungulie geti nitoke, nisije nikakuzingua.
We, Ugo, nini kinaendelea hapo? Hebu acheni mambo ya kitoto. Napiga kelele nyumba nzima.
Abe, ya kwangu dada. Asante dada. Asante. Wow. Asante dada.
Vipi Desmond? Kabisa. Yaani tumefikia huko. Hmm? Yaani kaka yako anakusalimia huwezi kuitikia. Kufumba na kufumbua, unampoteza huyo mtoto hata kabla hujahamia nyumbani kwako. Baada ya yote aliyomfanyia, huwezi kuzuia visivyozuilika hata siku moja.
Naweza kupata wapi mwanasheria mzuri wa mali? Hapana, hapana, ile ambayo ina mgogoro. Ndiyo. Basi sawa, naomba unitumie namba yake. Kila kitu kipo mahali pake. Kajileta mwenyewe. Nimefurahi sana. Ndiyo. Kilichobaki saa hizi ni kuwafuatilia Cindy na Damian. Sawa, asante sana. Bye bye.
Babe, ilikuwa tamu sana. Unajua Kweli tangu umekuwa mjamzito umekuwa mtamu sana.
Mimi kila siku mtamu.
Ndio kabisa.
Najijua.
Okay. Ngoja.
Hebu nipe hii. Unataka nianze kunuka sigara mwili mzima? Anajua kabisa sivuti na akirudi hapa ataanza kuniuliza maswali na nimechoka. Nimechoka kujibu maswali yake, acha.
Lakini inabidi nivute hata kidogo. Mishipa yangu nisipofanya hivyo itapasuka mimi.
Damian, umejizoesha vibaya sana.
Kweli? Haya, ongea unavyojisikia.
Unajua hiki kitu kinaweza kumuua mtoto wetu. Unajua hilo?
Kwa kweli? Itabidi nichunguze juu ya hilo. Unajua ule msemo unasema kisichokuua kinakufanya uwe imara.
Damian, tatizo lako ni mbishi. Unajua sumu huwa inaua mara moja tu, yani hata iwe ndogo sana. Na inaweza kuua hata watu zaidi ya 4,000. Watu zaidi ya 4,000.
Dr. Cindy. Yaani sasa wewe ni mkemia wa viwanda. Ha? Kwenye kila jambo lazima utafute njia ya kulimaliza. Ha? Yaani haushindwi na kitu. Haujawahi kubali kwamba ni ushinde.
Mimi nilikuwa nasema uhalisia tu.
Nimependa. Okay. Nilisikia kwamba Stella alikupatia chocolate na ulikataa. Na ukamwambia ni hatari kwako. Sijui ina kemiko gani sijui. Amekuwa akizitumia kwa muda mrefu, mbona sijawahi kumletea madhara yoyote? Iko vizuri tu. Kwa nini kwa mtoto ndo ziwe na madhara?
Sipendi kuongelea habari za Stella. Sipendi. Sipendi.
Nilikuwa najaribu tu kutaka kuchangamsha maongezi. Nimekosea nini hapo sasa?
Nataka tuongee
kuhusu nini?
Kuhusu sisi. Stella hayupo tena kwenye maisha yetu. Nataka uniambie una mpango gani na mimi.
Usichoelewa nini? Mimi nilidhani upo kwa ajili ya pesa tu.
Babe, sipo hapa kwa sababu ya pesa. Karibu mpenzi. Nini shida? Unatafuta nini?
Uko na nani humu ndani?
Niko na wewe.
Nilisikia sauti ukiwa unaongea na nani?
Oh. Nilikuwa naongea na simu. Ngoja kwanza. Unahisi kwamba nilikuwa na mtu humu ndani? Unahisi mimi namficha mtu humu ndani? Mimi najua haya tumeshamaliza. Najua inakuwa ngumu kuniamini, lakini yameshapita mpenzi wangu.
Hamna shida. Ngoja nikaoge kwanza.
Unataka kwenda kuoga?
Ndio.
Sasa hivi?
Ndio manake. Kwa nini?
Kuna kitu nataka kukuonyesha.
Kuna kitu? Unataka kunionyesha nini?
Kipo jikoni. Twende, twende nikakuonyeshe mume wangu. Twende.
Sawa basi. Na imani itakuwa ni kitu kizuri.
Ndio.
Sawa.
Haya, sasa zawadi yangu ni nataka unipe hapa bebi wangu.
Ah, hii ndo zawadi yangu.
Hii ndo zawadi yako. Nipe bebi.
Ah,
Nakuhitaji leo. Nilikumisi.
okay. Ah, baby, nilikuwa na siku ndefu sana leo kazini. Hapa nilipo nimechoka.
Lakini mimi nakuhitaji.
Nimechoka sana leo.
Na mimi nakuhitaji.
Baby, basi ngoja nikajimwagia maji kidogo. Nawapenda wewe na mwanangu. Mwah, mwah.
Mungu wangu. Ilibaki kidogo tu.
Hawezi kukushika. Wewe ni shetani mkubwa. Cindy. Ni kitu pekee kinachomfanya Desmond awe na wewe ni huyo mtoto uliyebeba.
Nitahakikisha naharibu kila kitu. Mwanamke mshenzi wewe. Mambo kipenzi. Niambie chochote bana. Yaani umeweza kumfukuza yule mwanamke nyumbani kwako? Hii ni habari njema. Sasa ni wakati wangu kuchukua nafasi yangu. Nisubiri nakuja sasa hivi.
Talk about the things you they do to me. Talk about the way you they make me feel.
Basi sawa baby, nakuja.
Make me see. You see this love.
We nani? Na unamtafuta nani? Nimekuja kwa Damian. Oh, bila shaka wewe ni mke wa mdogo wake. Ndio mimi. Basi sawa, mwambie Judith amefika. Judith kutoka wapi?
Cindy, ruhusu aingie.
Haya, nafikiri sasa utakuwa umenijua vizuri. Hey baby.
Hey baby.
Furahi kukuona.
Oh, wow, sawa. Ah, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kukuona.
Niambie kipenzi, unataka tuende juu?
Ndio, hamna shida.
Eh? Ah, twende.
Damian, nini kinaendelea hapa? Na huyu mwanamke nani umemleta humu ndani?
Unajua kwa nini hadi leo uko hapa?
Samani dada, huyu mwanamke unayemwona mbele yako ndiyo mke mpya wa Damian. Pia ni malkia mpya wa hii nyumba. Sijakuuliza wewe Damian. Tafadhali dada, kuanzia sasa itabidi uongee na mimi kwanza kabla hujaongea naye. Na ninakushauri uanze kuzoea mapema kwa sababu nitakuwa hapa kwa muda mrefu sana.
Kama umemaliza, twende chumbani.
Damian. Oh, hii sasa imeanza kuvutia zaidi. Oh, hujui tu ni kiasi gani iliniumiza, ila sio mbaya. Watu wenye uwezo siku zote ndio huwa wanakataliwa, kwa hiyo sikulaumu. Kwani hujafurahia?
Lakini kakaangu ameoa. Kwani hujui hilo?
Hebu niache, yuko wapi huyo mke? Umemwona huyo mke hapa? Mbona sijamuona? Hebu ngoja kwanza. Mke, mke, ngoja, unaenda wapi? Mke pumbavu. Eti mke. Hii familia ina vituko, vituko sana.
Unajua kuwa kuna mwanamke mwingine hapa ndani?
Nimemuona.
Nini kinaendelea?
Muulize kaka yako kwa sababu sijui kamtoa wapi huyo mwanamke kichaa.
Mke wake aliondoka kwa sababu yaliyotokea. Baada ya kujaribu kuomba msamaha, yeye ndo kwanza anaongeza mwanamke mwingine. Hivi ukweli uko sawa? Mimi sasa simuelewi.
Shida ni kwamba huyo mwanamke kichaa amemtoa wapi?
Unajua amekuwa na mahusiano naye kwa muda sasa.
Kweli?
Ndio.
Umejuaje?
Nakumbuka tulikuwa baa na alikuja, alikuwa naye na akatutambulisha kwetu. Hebu fikiria kweli.
Na hukuniambia? Ehe? Hukuniambia?
Kwani nikwambie? Kwani alikuwa anakuchiti wewe?
Desmond, kuchiti ni kuchiti tu. Na kila mwanaume anayechiti lazima atangazwe.
Unajua nini? Nakubaliana na wewe. Kila mwanaume anayechiti lazima atangazwe. Vivyo hivyo kwa mwanamke anayechiti.
Unamaanisha nini?
Oh, mambo.
Mambo. Kweli? Tunaishi hivyo saizi? Aha. Unajifanya kama hakuna kinachoendelea kati yetu.
Sikuelewi.
Huelewi? Damian, unanikwepa tangu yule mwanamke aje hapa ndani. Una matatizo gani?
Nimekuwa na ukwepa? Hapana. Ni vile tu nimekuwa busy saizi.
Busy. Busy kunikataa mimi, lakini yeye kila saa uko naye.
Yaani bado sikuelewi. Sijui kwa nini unanichukia. Mimi sijui kiukweli. Hivi kwa nini unanichukia? Eh? Mimi sikuelewi unajua.
Mimi najua unafahamu.
Kwa akili yangu timamu nilichoona amefanya hapa tangu afike. Mimi naona amefanya kila kitu kadiri ya uwezo wake. Sidhani kama kuna kitu ambacho amefanya kinamkwaza mtu. Na isitoshe sijamtuma aje chumbani kwako labda.
Sijui kwa nini una hofu sana juu yake. Sasa nakuelewa. Umemalizana na mimi, umenitumia, sasa umeamua kuniacha.
Cindy. Embu acha yapite.
Acha yapite. Sitaki kuamini. Inawezekanaje? Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa kabla ya huyu mwanamke sina maana kuja hapa. Anasemaje? Umesemaje hapo? Wewe ndo huna maana, bibi yako hana maana. Tena usichokijua, mama yako anatakiwa aone aibu kukuleta binti kama Mungu wangu.
Kelele!
Kwa hiyo unafikiri unaweza kuja hapa na kuanza kunifokea? We ni mpumbavu sana. Kwa taarifa yako, ngoja nikwambie kitu. Watu wengi wamekuja hapa kabla yako. Kama unajitakia mema, ondoka kwenye hii nyumba. Damian, umeona hiki kituko chako? Kinatakiwa kuondoka hapa. Damian, naongea na wewe. Kwa nini unaondoka? Mimi naongea na wewe unaondoka. He he. Nisikilize. Kama unataka amani, ni bora uondoke. Hustahili amani yoyote, Na siwezi kukupa amani. Wewe ndio utaondoka kwenye hii nyumba.
Mimi ka.
Utaondoka. Niondoke kwenye hii nyumba? Ndio, unatakiwa ujionee aibu. Wewe ndio utaondoka kwenye hii nyumba.
Mimi.
Utaondoka. Mimi nione aibu? Mbaya zaidi ni mdogo wake. Unasemaje wewe? Wewe unataka kunizoea, si ndio? Yaani umekuja hapa nyumbani na unataka pia kunizoea, si ndio?
Sikiza nikwambie, mwanamke gani huna hata haya?
Yaani huoni aibu.
Sasa ngoja
Hey, Cindy, Cindy, hebu achana ya mambo, hebu achana ya mambo.
Wewe naona hujafundishwa. Muone na wigi lake.
Cindy, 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 tulia, tulia, tulia.
Onge.
Tulia Cindy.
Hivi wewe unanichukuliaje? Nakuuliza, yaani nakwambiaje utaondoka humu ndani?
Okay.
Yaani Damian, nijiheshimu mimi?
Ingia ndani. Hey Cindy, nyamaza. Jiheshimu. Jiheshimu Cindy.
Mungu wangu. Hii sasa inakupa shida sana. Yaani
Nini kinaendelea hapo? Unafanya nini huku? Mbona sielewi? Nini kinaendelea hapa? Why?
Samani dada. Unamtafuta nani? Samani, unamtafuta nani? We nani huko kwenye nyumba yangu? Nyumba yako? Hii nyumba ya mume wangu. Sihitaji wageni, kwa hiyo tafadhali. Nani mvamizi hapa? Hilo nani la kuuliza? Angalia niliposimama, angalia uliposimama, alafu jijibu. Samani, alikwambia kuwa bado ni mwanandoa, hatujapeana talaka. Unaona hii? Bado kidogo mtaachana. Damian, Damian. Kumbe Damian ni nguruwe, eh? Yaani kaangalia wote kaona wewe ndo akunirithi mimi. Mungu wangu, nakuonea huruma. Hunifikii hata kidogo, pisha. We dada, hebu jiheshimu, njoo hapa.
Dada, wewe.
Unaingiaje chumbani kwa watu?
Unafanya nini hapa?
Nimekuja kuchukua vitu vyangu.
Kuchukua vitu vyako? Kila kitu kwenye kabati hilo ni mali ya Judith sasa.
Samani. Hata vitu nilivyonunua kwa pesa yangu.
Stella. Nilikuonya. Nilikuweka wazi kabisa na sikuacha neno hata moja. Siku ulipokanyaga nje ya mlango huo, ulipoteza sifa zote za kuitwa mke wangu.
Damian. Sawa. Ngoja nichukue cheni yangu ya dhahabu.
Baby please, usiondoke nao. Unajua ninavyopenda mimi mkufu wa dhahabu. Please.
Unavipenda eh?
Ndio.
Unasemaje?
Samahani, huruhusiwi kuchukua chochote, hata hiyo pia. Mimi nilidhani labda utakuwa umekuja na karatasi za talaka ili tuweze kuachana kihalali kabisa.
Sijaleta, lakini utazipata.
Nitashukuru sana. Umezipenda eh?
Ndio, nimezipenda.
Wow, nzuri. Nisamehe kwa kilichotokea mwanzo.
Hata usijali baby.
Okay.
Napenda hizi. Nzuri.
Sawa baby. Kadri unavyozidi kuwa mwema kwangu na msichana mzuri kwangu, nitakupatia zawadi nyingi nyingi sana.
Asante baby, ndio maana nakupenda sana.
Wangu, asante sana baby. Hivi vinatosha. Mengine niachie mimi.
Nilijua tu utakuwa hapa. Vipi mdogo wangu? Ah, karibu kae. Wewe, mletee kinywaji huyu. Unawezaje? Unawezaje nini? Umempatia mke wangu mimba? Kweli ulijua kabisa ni mke wangu, mimi ni mdogo wako? Ushajua tayari. Anyway, nilijua kivyovyote lazima ujue. Ah, sawa, wewe ni mdogo wangu. Lakini ulijua kabisa Cindy alikuwa mpenzi wangu, lakini ukaamua kwenda kumuoa. Baada ya kuamua kumuoa, unadhani mimi ningefanya nini? Hmm? Yule ambaye hucheka mwisho cheka zaidi. Ondoka hapa, nitakuitia watu waje kutoa nje. Simba amejeruhiwa.
Huyu anataka kufanya nini huyu? Hmm? Hapana. Hapana, Desmond.
Niko wapi hapa? Nifungulieni. Nafanya nini hapa? Ha? Hugo. Ni wewe ndio umekamata? Stella.
Ndiyo Desmond. Unajua nimekuleta hapa, kuna kitu nataka kukwambia. Kila kinachoendelea kwenye nyumba ile nakijua. Na mke wako Cindy, mtoto aliyebeba sio wako, ni wa Damian.
What? Kwa nini hukuniambia?
Sikia Desmond, ungefanya nini sasa? Unajua kaka yako Damian ana wanawake wengi sana, na anayemchanganya kuliko wote ni Judith.
Kwa hiyo wanafahamu yote yanaendelea pale ndani.
Ndiyo, na ninahusika kwa yote aliyokukuta jana.
Unamaanisha nini?
Mimi ndo niliyekuwekea majibu ya ujauzito ili uone.
Hugo, unahusika kwenye hili pia? Hiki ni kituo kidogo cha haki za binadamu, na mimi ndo nimeunganisha kamera zote humu ndani na hata kwenye ile nyumba pia. Kwa hiyo mimi ndo nilofanya yote hayo. Angalia hapa. Kumbe unaweza kuongea vizuri tu. Ndio bosi.
Hugo amesoma sayansi ya kompyuta na ana degree ya computer networking. Na yuko vizuri sana.
Ukipenda unaweza kuniita mlinzi.
Unamkumbuka Sandra, si ndio? Sandra dada wa kazi,
Yule aliondoka
Na yeye pia nilimleta kwa kazi maalum. Ni mpenzi wake na Hugo.
kabisa.
Nimekuita hapa ili unisaidie kulipa kisasi dhidi ya kaka yako. Kwa hiyo ningependa kujua kama uko upande wangu au la.
Upo au haupo?
Natamani ingekuwa hivyo, lakini alinitakia mengi mazuri.
Huyu amechanganyikiwa huyu.
Alikutakia mema?
Alikutakia mema.
Hajawahi kukutakia mema. Unajua kwa nini anakulipa mshahara mdogo? Hakulipi unachostahili kwa sababu anataka umuombe. Anapenda uwe chini yake na umuombe msaada kila siku. Kwa hiyo uko upande wangu au la?
Unataka nifanye nini?
Safi. Nataka barua yenye muhuri kutoka kwenye kampuni yake. Utaweza kunisaidia hilo?
Nipe dakika chache, nitarudi.
Yes, yes! Sielewi unachofanya hadi sasa hivi kwenye hii nyumba. Kama unavyoona, nimebeba mtoto wa Damian. Hilo linanifanya kuwa malkia ndani ya hii nyumba. Wewe ni mdangaji kama wadangaji wengine tu. Uko na Damian kwa sababu ya pesa zake tu. Lakini mimi niko naye kwa sababu ya mapenzi yangu ya kweli. Una matatizo gani? Nisikilize kwa makini. Ni swala la muda tu kabla Damian hajakufukuza humu ndani, pale atakapomaliza kukutumia. Akishamaliza jambo lake, muda ukifika, utabeba vitu vyako, hautataka kurudi nyuma. Utakimbia mwenyewe na macho yako ukiwa umefumba. Tafadhali, naelewa sana. Kwa nini una mawazo na umeshapoteza kila kitu? Umempoteza Damian, umempoteza Desmond. Nafikiri kwa faida ya mwana mbavu mkubwa kelele.
Mpumbavu.
Unanijua mimi ndo nani humu?
Mpumbavu mwenyewe na usinipangie cha kufanya.
Kwa usalama wako, chukua mizigo yako na uondoke hapa ndani, niachie mme wangu. Huwezi kunitoa hapa, malaya mkubwa wewe. Pambana na hali yako, nina vitu vingi vya kuhudumia. Ondoka wewe.
Oh, asante.
Dokumenti hizi hapa. Kwa hiyo nini kinafuata?
Nimempata mfanyakazi mzuri.
Nani?
Stella, nataka kuingia, nimekuja kumwona Damian.
Kumuona Damian wa nini?
Sawa, nataka asaini makaratasi yetu ya talaka.
Kweli? Lete. Subiri hapo hapo, nakuletea.
Hey, baby.
Oh, okay. Oh, njoo, njoo, njoo. Njoo kae miss you baby.
Nilikumisia baby, makaratasi ya talaka yameletwa usaini. Nataka uyasaini tu.
Oh, okay. Ah, sasa. Okay. Baby.
Baby, ngoja kwanza.
Oh, come on. Njoo, njoo bwana baby, tula.
Nataka ufanye hivi kwa ajili yangu.
Njoo baby.
Aya, shika, shika hii. Shika hii, shika hapa. Hapa.
Okay, okay.
Hapa, andika hapa.
Ah, okay.
Hapa. Hapa, saini hapa. Saini baby, sawa? Hapa. Hapa.
Alright, yeah, so yeah.
Hapa. Na hapa.
Inatosha, inatosha.
Na huku.
Ah, okay.
Hapa.
Baby, come on, come on, baby. Achana.
Hapa.
Ah,
Saini hapa. Hapa.
okay. So,
Saini mchumba eh?
Okay. Yeah.
Good boy. Nipe na hii.
Sawa. Baby, nataka tu enjoy.
Hii ya mwisho, saini hapa.
Oh, come on. No.
Saini hapa. Pamebakia tu hapa.
Okay. Nipe. Sign. Wapi? Okay. Hapo, nice.
Okay. Haya. Sasa umeona tumeshamaliza tayari.
Oh, come on, sasa tulale sasa.
Ngoja kwanza baby, nakuja.
Ah.
Subiri kwanza. Sasa hivi nakuja.
Come on. Kidogo, kidogo, baby.
Nakuja.
Okay. Oh.
Shika. Na imani hautasumbua tena.
Kabisa. Asante.
Karibu tena. Baby. Kwa sababu huyu mwanamke ameshaondoka kwenye maisha yangu, inatakiwa tufanye jambo kuhusu Cindy.
Well, ndio tufanye nini?
Naye aondoke hapa.
Ah, siwezi. Ana mtoto wangu yule.
Hiyo ndo shida yake. Huwa anatumia mtoto kama fimbo ya kukuchapia. Unajua kila siku huwa ananitishia.
Anakutishia kila siku. Kwa nini?
Alisema ukishamaliza kunitumia, utaniacha na utamuoa yeye. Nitakuwa tena sina thamani kwako.
Baby, usiwe na wasiwasi wowote kuhusu Cindy. Sawa?
Baby, naogopa, naogopa.
No.
Cindy ana visirani. Na wakati wote anakuwa mkorofi sana. Mimi mkorofi, eh?
What?
Mimi mkorofi, eh?
Hey, Cindy. Hey.
Nakuuliza, mimi mkorofi?
No, Cindy.
Umenifuata kwangu afu unasema mkorofi? Mimi mkorofi?
Hey, Cindy.
Nakuuliza mimi mkorofi?
Cindy.
Sema, mimi mkorofi.
No, Cindy. Hebu tulia, hebu tulia kwanza.
Mimi mkorofi. Niache nimuonyeshe huyu. Niache. Mshike. Niache nimuonyeshe nakwambia. Niache. Niache.
Cindy.
Niache. Amezimia.
Mimi sijui. Hebu tulia kwanza Judith.
Nahisi wamemuua Cindy.
Unasemaje? Kivipi? Nani kamuua?
Usipanic, relax, usipanic. Wewe waite polisi, halafu nitamuita Ugo, ajue wanakompeleka. Hatuna muda wa kupoteza.
Samahani kaka, ulimleta akiwa ameshafariki. Tusingeweza kusaidia chochote. Poleni.
Judith Mwakibete, uko chini ya ulinzi leo. Kosa la kumuua Cindy.
Sijamuua mimi, sijamuua mimi kweli.
Kamera ndo zilizokuonesha wewe ndiye uliyemsukuma Cindy mpaka kupelekea kifo chake.
Hapana, sijamuua mimi.
Askari, twende tuondoke jamani.
Hebu niachie.
Jali,
Unajua mimi nani? Mimi nani? Hebu niachie.
Tuondoke.
huyo ndo aliyemuua.
Niachie. Unajua mimi nani?
Kila kitu kinaonekana.
Twende.
Wewe, mimi ni CEO wa kampuni ya KD Investment Global.
Tuondoke.
Wewe sio CEO tena Damian.
Hebu niachie.
Nimekufukuza.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Umenifukuza? Unawezaje kunifukuza kwenye kampuni yangu mwenyewe?
Kila kitu kiko hapa. Nyaraka zote halali za kunifanya niwe CEO ziko mikononi mwangu.
Nani?
Stella, nataka kuingia, nimekuja kumwona Damian.
Kumuona Damian wa nini?
Sawa, nataka asaini makaratasi yetu ya talaka.
Kweli?
Subiri hapo hapo nakuletea.
Oh, okay. Oh, njoo, njoo, njoo. Njoo kae miss you baby.
Nilikumisia baby, makaratasi ya talaka yameletwa usaini. Nataka uyasaini tu.
Oh, okay. Ah, sasa. Baby.
Baby, ngoja kwanza.
Oh, come on. Njoo, njoo bwana baby, tulale.
Nataka ufanye hivi kwa ajili yangu.
Njoo baby.
Aya, shika, shika hii. Shika hii, shika hapa. Hapa.
Okay, okay.
Hapa, andika hapa.
Ah, okay.
Hapa. Hapa, saini hapa. Saini baby, sawa? Hapa. Hapa.
Alright, so inatosha, inatosha.
Hapa. Na hapa. Na huko.
Ah, okay.
Hapa.
Baby, come on, come on, baby. Achana.
Hapa.
Ah,
Saini hapa.
okay.
Hapa.
Okay.
Aya, saini mchumba eh?
Sign. Okay.
Aya, good boy.
Yeah.
Nipe na hii.
Bye. Baby, nataka tu enjoy.
Hii ya mwisho, saini hapa.
Oh, come on. No.
Saini hapa. Pamebakia tu hapa.
Okay. Sign. Wapi?
Hapa.
Okay. Hapo, nice.
Okay. Haya. Sasa umeona tumeshamaliza tayari.
Oh, come on, sasa tulale sasa.
Ngoja kwanza baby, nakuja.
Ah, come on.
Subiri kwanza. Sasa hivi nakuja.
Kidogo, kidogo, baby.
Nakuja.
Okay. Oh.
Shika.
Desmond, mimi ni kaka yako. Huwezi kunifanyia roho mbaya hiyo baada ya mazuri yote niliyokufanyia.
Roho mbaya unasema? Unakumbuka ulichoniambia? Uliniambia ukiwa na roho mbaya kama binadamu wa kwanza kwenda mwezini, basi hakuna chochote kinachoweza kukuzuia.
Wewe ni mdogo wangu na mimi ni kaka yako. Usinifanyie hivyo.
Askari, hebu achukue hawa, wanakupotezea muda wako hapa. Ondokeni hapa, ondokeni, ondokeni,
Afande mimi sihusiki. Afande mimi sihusiki.
Stella, Stella,
Afande mimi sihusiki.
ondokeni, rudi
Stella.
Talk about the things you they do to me. Talk about the way you they make me feel. Talk about the things you they make me see. Ayo, you see this life, it no balance at all. Make you balance well. If you just then go balance for your head. Don't be everybody like you. Fake people everywhere go surround you. Now so then go they dengue. When they red, then go jackpot. Aye, ole, aye, ole, aye, ole, oh. Aye, ole, aye, ole, aye, ole, oh. This life. Aye, ole, aye, ole, aye, ole, oh. This life. Aye, ole, aye, ole, aye, ole, oh. If you know where you, how you wanna I see the pain, oh. People won't judge you, but they don't know I see they go. Nobody want love again, oh. Yeah, I don't cast again, oh. Catastrophe everywhere. Kasala don't bust.